Tumeona, tunaona huyu bwana anaweza akatembea juu ya kiti mpaka kesho, maanake hiyo raha alionayo ni sio ya kawaida. Kabla sijasema neno kwa habari ya Frank, hebu tumuone kwanza huyo binti.
Yeah.
Ooh, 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 ooh.
Yeah.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. In you I found myself, peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself, peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. When the enemy came in like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa mi mshindi. In my matter you're involved. Wewe ndo mtetezi wa wanyonge. In my matter you're involved. Wewe ndo mtetezi wa wanyonge. Wanyonge, ndio naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya. Eshe Baba, asante kwa yote umefanya. Ndio naimba eshe Baba, asante. Eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. Oh, in you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Aya, umefika, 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 umefika,
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turned my morning into dancing.
amefika. Niseme nisiseme? Ah, hamjaitikia vizuri. Niseme msiseme? Huyu binti anawaka. Kijana amenyoka hajanyoka? Si umpige Yesu makofi. Ndugu zangu, hii ndio sifa ya juu kupita sifa zote. Lakini nisome neno la Mungu kwa ufupi kwanza. Bwana asifiwe. Maanake wengine hawajui maana ya posa. Biblia inasema posa ndio uchumba. Biblia haijaandika uchumba, lakini inaitwa posa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kama malaika fulani hivi kashuka Magomeni. Jamani, mabinti wanajua kupendeza. Mabinti wanajua kupendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu Frank niangalie kwanza. Mimi na wewe nani kanyooka zaidi? Halo. Mabinti, tuangalieni sisi wanaume huwa tumenyooka kuliko nyinyi. Na ndio maana mtu mwanamme Frank huwezi kukamilika bila huyu. Binti, hebu niangalie. Niangalie mimi kwanza. Huyu anaweza akawa kafanana na Raheli. Huyu sio Lea. Unajua Lea alikuwa na chongo eh? Huyu anafanana na Raheli. Yaani kanyooka, alafu nguo imemkaa, nywele usiseme sijui za Kihindi. Hao wazazi waliokuzaa wabarikiwe sana. Sio upige hata makofi basi. Haleluya. Basi maana ya uchumba ni posa. Sawa eh? Kanisa, maana ya uchumba ni nini? Ni posa. Sasa sijui hawa umemposa huyu binti kwa miaka mingapi?
Kwa miezi 6.
Jana tu. Jana ndio umemposa. Posa inachukua miezi, inachukua miaka. Binti, huyu bwana kaja kwako jana. Halo, tutakukataza sisi. Jana tu umpate mrembo namna hii? Haiwezekani. Umechubuka magoti, akili haikukaa sawa mpaka ulipofikia. Bwana asifiwe sana. Luka, naomba mniangalie Luka, katika kitabu kile cha Luka, Luka 2 mstari wa 5 anasema, ili iandikwe pamoja Mariamu mkewe ambaye alimposa naye ana mimba. Mariamu alikuwa mchumba wa Yusufu, alikuwa amemposa kwa miaka na miezi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inaniambia alikuwa na mimba. Sasa nikuulize Franki, huyu binti ana mimba? Tutajuaje? Maanake kesho usije ukamwacha kwa siri. Maanake Yusufu anatuambia kwamba alipogundua binti ana mimba akataka amwache kwa siri. Sasa una uhakika na binti? Naomba maiki. Ukishamchumbia binti, ukishafanya posa, hata kama kuna mashaka ya aina gani, inatakiwa utulie. Bwana asifiwe. Biblia inaniambia kwamba Yusufu akatulia, akakaa kimya. Akakaa nini? Kimya. Hebu nikuulize, uko tayari kukaa kimya?
Ndio.
Toa sauti bwana.
Ndio, niko tayari.
Uko tayari kukaa kimya kwa miezi kadhaa?
Ndio. Ndio.
Haya. Binti, huyu bwana anasema atakaa kimya. Asipokaa kimya utafanyaje? Hajui, wacha usimuulize. Huyo usimuulize. Unatakiwa kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tendo hili linafanyika katika utaratibu wa kikanisa. Kanisa lazima lifuate utaratibu. Tunamhoji binti, tunamhoji kijana kama kweli wamehakikiwa. Sasa nilipokuwa nasimama hapa nilimuuliza mzee kiongozi kwamba amekwisha kukuhakiki, na kusimama mbele ya kanisa ni kwamba hauko tayari kutuaibisha. Unasikia Frank? Hauko tayari kufanya nini? Kutuaibisha. Haya maamuzi umeshayafanya, tutayafuatilia. Roho Mtakatifu atafuatilia.
Ndio maana haya mambo hayafanyiki kwa siri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba mtoe macho vizuri. Huyu binti kuanzia sasa anaonekana ni binti ambaye hatakutana na mwingine yoyote tena. Hata kama Frank utataka kumwaibisha, naomba Roho Mtakatifu akujalie usije ukamwaibisha. Ni mrembo sana, ni mrembo sana, anawaka sana, tena huko ndani ndo anawaka zaidi. Anawaka. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Frank, pasipo mwanamke wewe hujakamilika, na mwanamke pasipo mwanamume hajakamilika. Na niwaambie vijana mlioko huko, inawezekana umesoma, una fedha, una maarifa, una elimu, lakini ili uwe mwanamume kamili lazima ukamilishwe. Bwana atusaidie. Mwanamume anakamilishwa kwa mke na mke anakamilishwa kwa mume. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo niwaombe, na mwaka huu ni bandika bandua. Tumeambia wiki ijayo wanakuja wengine. Hapo mabinti nafikiri mngechanganyikiwa kwa makofi.
Leo hatina mimi nimekuwa ushuhuda.
Kuna mabinti mko hapa. Kuna mabinti mko hapa mnafanya kazi kwa watu. Nishuhudie kidogo. Kuna ma house boy hapa na ma house girl hapa. Mimi mchungaji wako niliyesimama hapa nakaa nyumba ya house girl. Nyumba ambayo nalipa 400,000 kwa mwezi ni house girl. Lakini huyo house girl nilichoshangaa ameolewa na house boy. Huyo house boy ana nyumba 5. Moja wapo mimi naishi Kipata naifahamu. Uongo Kipata hata mama mchungaji anaifahamu. Ni nyumba ya house girl. Kwa hiyo kuna ma house girl mko hapa mnajikatia tamaa. Nyinyi ni watu wakubwa. Kaeni mbele za Bwana. Msifanye haraka. Mnaenda kuwa watu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hii maiki hainitendee vizuri. Ni ukweli usiopingika kwamba waliokuwa chini Mungu anaenda kuwainua. Hasa mabinti wa kanisa hili, hasa vijana wa kanisa hili. Kwa uaminifu Mungu atawatendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaniboa? Yaani kama mmenywea hivi. Frank, mimi sijui kazi yako. Lakini kazi yako inaenda kuwa na maana sana kama utatimiza lengo. Maana kipindi ni kipindi cha kujifunza kupika. Uko tayari kupika? Eh? Uko tayari? Sikiliza binti. Huyu bwana kama hajui kupika ni shida. Umesikia eh? Kama hajui kufanya nini? Mimi napika. Usio napendeza hivi, mimi naingia jikoni. Na mrembo na amekamilika hapa, yuko vizuri na change yuko vizuri, lakini napika. Bwana tusaidie. Na kingine, kama huyu binti, hiki kipindi unatakiwa ujiandae kufua, kufanya kila kitu, lakini kubwa zaidi ujiandae kwenda kumtii huyu bwana. Ujiandae kwenda kumtii nani? Huyu Frank. Na wewe Frank, haya ni maandalizi ya kwenda kumpenda huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa tu angalizo. Sasa nimeambiwa kwamba mchungaji, hayo unayosema yameandikwa wapi? Biblia kama inavyosema, hatua ya kuelekea katika kufunga ndoa takatifu ni uchumba. Neno uchumba halitumiki katika Biblia bali hutumika sana kuposa. Ndio maana nikasema posa. Posa ni tendo la uchumba. Haijalishi umekaa kwenye hiyo posa muda gani, lakini ni tendo ambalo linafanyika katika hali ya kusubiriana. Kiini chake ni kwamba kiini cha nadhiri ya uchumba ni ahadi inayofanywa na wawili hawa mbele za Mungu na mbele ya kanisa kwamba wataoana. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize Frank, uko tayari kumwoa huyu binti? Nauliza, uko tayari kumwoa huyu binti?
Ndio.
Ahadi hii inakamilika kwa maneno ya vinywa vyao na dhamiri ya dhati moyoni mwao. Ni vema ifahamike kwamba pete ya uchumba ni kitu cha ziada tu na sio cha lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapovalishana pete, inawezekana mwingine hana. Na ndio maana tunatangazia wengine kwamba asiwepo mtu ambaye atakataa kukatangaza uchumba au kudhibitisha mbele ya kanisa kwa sababu ya mahitaji ya pete au chochote. Ni ushuhuda tu. Uchumba ni tamko la hadharani mbele ya kanisa kwamba wawili hawa wameanza mahusiano yanayowaandaa kuingia katika ndoa na ya kwamba wanaahidi kufunga ndoa. Tamko hili ni kiashiria kwamba wawili hawa hawako huru kwa mahusiano na mtu mwingine yoyote yanayoelekea katika ndoa. Frank, nikuulize, umejihakiki kwamba hutafanya mahusiano na mtu mwingine?
Ndio.
Hebu nimuulize binti. Binti, una uhakika kwamba hutafanya mahusiano na mtu mwingine?
Ndiyo.
Simshangilie jamani, unafikiri ni kazi rahisi eh? Sio kazi rahisi. Ni hatua rasmi ya kuanza maandalizi ya ndoa inayotarajiwa. Kwa tangazo hili wanajiweka wakfu na kujitenga kwamba kila mmoja wao sasa anajitayarisha kuja kuwa mwenzi wa mwenzie. Baada ya tamko hili ndipo vikao vya maandalizi vinakuwa vimeanza rasmi. Kwa hiyo kuanzia sasa, baada ya tendo hili, mtakuwa na vikao ambavyo vitasababisha nyinyi kukamilisha jambo hili. Mambo ya kuzingatia kabla ya kutangaza uchumba nimeshakwambia. Ni muhimu kwa wawili kuwa wamekubaliana kudhibitisha kwamba mahusiano yao yamepata kibali kwa Mungu. Hawa watu mnapowaona hapa wamepata kibali, hawako hapa peke yao. Na niseme tu kwamba Biblia na maandiko yanasema kwamba wawe wamepata mahusiano, wamekaa karibu na mchungaji, wamekaa karibu na viongozi. Kwa hiyo kipindi hiki cha matazamio ni kipindi ambacho si kipindi rahisi sana. Ni kipindi ambacho kitawapitisha katika hali ya kujizuia. Hali ya kujizuia. Nitoe tahadhari Franki. Ulipomchumbia huyu, sijui ulikwenda wewe peke yake au alikuwa peke yake, mimi sifahamu. Lakini kwa kusimama hapa kwa matarajio haya ni kwamba sasa utakuwa mwendo wako kwake utakuwa wa taratibu na wa uhakika. Hamtakaa karibu sana. Yaani kama kulikuwa na ukaribu, sasa mimi nauweka mbali kidogo. Binti, tusikuone kwa huyu kijana ukiwa peke yako. Wala kijana tusikuone kwa huyu binti ukiwa peke yako. Unaahidi kwamba utafanya hivyo?
Maanake tuko madhabahuni.
Ndio, naahidi.
Una hakika?
Ndio.
Binti, una hakika? Utafanya hivyo?
Ndiyo.
Halo?
Ndiyo, nitafanya hivi.
Kama ni hivyo, niulize kama kuna ushahidi wowote ambao unathibitisha jambo hili. Kuna ushuhuda wowote au kuna jambo lolote? Unaweza kusogea karibu kidogo, umekaa mbali sana. Hapa kuna mpaka, huu mpaka mpaka mchungaji atakapofunga ndoa. Unanisikia vizuri? Wanawake ni maua na umechagua ua zuri. Usichague tena. Unajua, niwaambie siri, macho ya mwanamke yanatakiwa yakwame moja kwa moja kwa mwanamume huyu mmoja. Lakini sio hivyo tu, macho ya binti yanatakiwa yakwame moja kwa moja kwa huyu, sio wengine. Halo, kuna mtu ananielewa? Hamjanielewa. Naomba kama kuna ushuhuda wowote. Kuna nini hapa? Halo?
Na pete.
Kuna pete. Unakusudia kabisa, umeamua kabisa. Hebu nisaidie. Jamani, hii pete, hebu. Hii pete sio ya kawaida. Hichi kidani sio cha kawaida. Hichi kidani kinaonyesha ni sijui ni zabaraji. Inaitwa nini? Ruby inaitwa nini? Kwa Kiswahili ruby inaitwa nini? Yaani hapa kuna aina fulani ya gold alafu wala sio ruby, sijui tanzanite. Nikuulizeni tanzanite nini? Hebu kanisa tusimame niombee hii pete. Naomba usimame tu, na umekaa sana. Unajua pete ya wanadamu, lakini inawezekana kwamba imepita kokote ilikopita. Sasa inaenda kukaa kwenye mwili wa huyu binti mrembo sana anayewaka sana. Yaani mpaka mabinti wengine hawataki kuangalia, maanake wanaona kama utapofuka macho. Wewe utapofuka. Utapofuka, anawaka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya pete hii. Nakushukuru kwa ajili ya nadhiri hii. Tunaiweka mbele zako e Bwana kwa ajili ya binti huyu, ikawe ushuhuda. Naomba damu ya Yesu ikaiponye. Ilipita kwenye mikono mingi, imetengenezwa na watu wengi, lakini sasa inaenda kuwa utukufu na heshima. Naomba Roho Mtakatifu ukaithibitishe kazi hii, wala isipate nafasi ya kuharibiwa na yule mwovu shetani katika namna yoyote ile. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sasa nikuombe Frank, utasema maneno haya. Nitakuuliza, je, Frank, unaahidi kwamba huyu Emmy Jackson ndiye mwanamke ambaye utaoana naye? Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama ndio, useme ndio. Naomba maiki kwake.
Nauliza tena. Jackson.
Yes. Hallelujah.
Jackson. Hebu fungua macho, mbona kama huoni vizuri? Au anawaka mpaka umepofuka? Usipofuke. Bwana atusaidie sana. Anaweza ukajifanya kipofu baada ya muda mchache. Hapana. Atawaka mpaka wakati vikao vitamaliza. Nauliza tena Jackson, unaahidi kwamba huyu Emmy ndiye mwanamke ambaye utaoana naye? Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu?
Ndiyo.
Ndiyo,
Ndiyo, naahidi.
Mungu anisaidie.
Na Mungu anisaidie.
Sema ndiyo
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie. Binti, unaweza ukapiga magoti. Emmy Jackson. Sikosea majina nikafunga kitu. Emmy Jackson Mshana toka kule Moshi Upareni. Emmy Jackson Mshana, unaahidi kwamba huyu Frank ndiye mwanamume ambaye utaoana naye? Unaahidi kutunza uchumba, unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama ndiyo useme
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie. Basi niombe kidole cha pete. Tungeweza kufanya hivyo kama kusingekuwa na pete, tungekuwa tumemaliza, lakini kwa sababu unayo pete, basi unaweza kumvalisha taratibu sana. Usifanye haraka, unakimbia sana au umeshapofuka. Haya, taratibu kabisa. Anahisi kama kuna kitu kinaingia moyoni, yaani hapo kuna kitu kinaingia moyoni. Haya, taratibu.
Jamani, njoni muone amefanya tena.
Hebu muinue, muinue.
Jamani, jamani, huyu Mungu amefanya tena. Jamani.
Amen, amen. Naomba msogee tena kidogo, sogea tena kidogo, mrembo. Sogea kidogo huku. Hebu onyesha sasa, sema mimi nimefungwa tayari. Umefungwa tayari kwa huyu Frank. Macho yako, mtazamo wako, akili yako ni kwa Frank. Frank, macho yako, mawazo yako, kazi zako, kila kitu chako sasa ni kwa Emmy. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, naomba kuna kitu humu. Kuna kitu humu. Tunafanyaje? Tufungue tusifungue? Fungua. Nasemaje, tufungue tusifungue?
Fungua.
Jamani, mnasema asifungue, yeye mwenyewe anasema fungua. Hebu tufungulie rada tuone. Tusaidie. Mziki hamna wakati wanafungua. Hebu nione kwanza. Hebu binti nitoe. Wewe ndio umetoa hii zawadi? Hebu toa mwenyewe. Jamani, hivi vitu vinatoka sijui nchi gani. Hii sio China hii, inaonekana Japan. Japan ndio wanatengeneza saa nzuri. Sasa naomba niiombee. Baba, katika jina la Yesu naileta zawadi hii na toleo hili kwa ajili Ya kusudi la kumaanisha kwamba huyu mwanamume atajali muda. Ni saa. Halo, ni saa nzuri ajabu. Mimi sijawahi kuiona, hata mimi nina saa lakini hii imezidi. Karibu basi. Naomba mkabidhi. Wachungaji, naomba tusimame. Tuje hapa tuwaombee. Anasema naye ana zawadi kwa ajili yake. Jamani, picha. Mapaparazi, mbona mko wachache leo? Asante. Zawadi nyingine toa basi nione. Au haifunguliwi? Tunafungua? Eh? Jackson. Nani Frank, tunafungua?
Funguliwe. Funguliwe.
Toa sauti.
Funguliwe.
Yaani Frank analegea hata sauti hamna. Unalegea mapema hivi? Wanaume wana nguvu lakini wakifikaga hapa bwana kuisha habari. Haya, naye anatoa time. Hapa kuna time, kuna vidani vya masikio, kuna vitu vizuri. Baba, vitu hivi vikawe baraka katika jina la Yesu Kristo. Haya, asante. Naomba lete niangalie huku. Pokea, umpe. Haya, asante. Hapa mama Zambi, hebu sema zambi. Zambi mwiko. Hapa kuna kila kitu, kuna mbona maiki mnanificha? Huu ni upanga unakata kugeuka. Kesho ukigeuka, mimi mchungaji nakwambia huu ni upanga. Unampa upanga? Angalia sikukata. Haya, shika. Huyu bwana amejiandaa. Unataka ndo kufungua kanisa, maana hapa kuna tenzi za rohoni. Aya. Aya. Kuna kanisa linaenda kuzaliwa hapa. Aya, naomba mkabidhi. Paparazzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kilichobaki? Basi niombe wachungaji, pigeni magoti tuwaombee ili tendo la ndoa likamilike, la uchumba likamilike. Alafu mkae katika matazamio. Matazamio ni kuhakikisha kwamba mnakuwa salama. Niombe wachungaji wazuri wa kanisa hili na wazee, hebu tukusanyike hapa tuwaombee watu hawa. Na mimi nashuka hapo chini. Mama mchungaji, hebu binti hapa, maana kuna upako hapa, kuna Biblia, kuna nyimbo. Hebu simama karibu naye, simama hapo katikati, alafu utaomba kwa ajili yao.
Naomba kanisa tusimame. Naomba watu wa Mungu tusitoke bado hatujafunga ibada. Naomba wachungaji tuwawekee mikono. Naomba tuwaombee kanisa, wanaanza safari ya uchumba. Tuwaombee katika mipango yote ambayo iko mbele yao. Bwana Yesu akahusike, akawatokee katika mambo yote ambayo ni maandalizi ya siku ile ambayo tunaisubiri, siku ya ndoa yao. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa ajili ya vijana hawa Bwana. Tazama Jehova, siku ya leo wametangaza uchumba katika madhabahu hii. Bwana Yesu, tunawaweka mikononi mwako.
Tunaachilia ulinzi kwenye maisha yao. Bwana Yesu kawalinde, Bwana Yesu kawatunze. Naachilia uzima kwenye maisha yao, naachilia afya njema e Bwana. Nakataa kila roho zote, mipango ya adui ambayo ina zuia mipango ambayo iko mbele yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali Bwana Yesu, naachilia neema yako ikawafunike Bwana. Baba, atamia maisha yao Baba, atamia Jehova, hata maandalizi ya harusi ambayo Bwana yako mbele yao. Bwana Yesu kawafanikishe kila mipango iliyoko mbele yao. Bwana Yesu kawafanikishe. Tunawaweka mikononi mwako Bwana, naachilia ulinzi wako wa kimungu ukawalinde e Bwana, ukawatunze e Bwana, ukawafanikishe kuifikia siku ile Bwana ambayo watasimama tena katika madhabahu hii wakifunga ndoa takatifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utakuwa pamoja nao. Tunawaweka wakfu katika madhabahu hii katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunaomba na kukuamini Baba yetu. Kila mmoja aseme amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe binti yetu.
Basi niombe wachungaji wa kiume mngemuinua huyo kijana. Kumbe umeinuka peke yako. Hongereni sana akina mama, mmefanya vizuri. Sasa tumekwisha kutangaza tayari, lakini ninaona kuna jambo halijakamilika hapa, na mimi nataka nikiondoka hapa niwe nimekamilisha. Najua muda umeenda sana na inawezekana watu wamechoka sana, lakini kwa sababu ni jambo lenye sifa, kwa sababu jambo lenye sifa hatupaswi kuwaacha, tunakwenda nao. Sasa kinachofuata ni zawadi. Nimeambiwa kuna zawadi. Zawadi ya kwanza ni wachumba watapeana zawadi rasmi baina yao. Sijui kama ndio zile tulizotoa au kuna zingine. Kuna zingine. Wachumba wanampatia mchungaji kiongozi zawadi. Naomba sasa hii zawadi, mama mchungaji, uje upokee zawadi kwa ajili ya kusudio la wachumba hawa. Karibu mama mchungaji.
Jamani, njoni muone amefanya tena. Jamani, njoni muone amefanya tena. Jamani, huyu Mungu amefanya tena. Jamani, njoni muone amefanya tena. Sielewi nilie ama nicheke, jamani, Mungu amefanya tena. Jamani, njoni muone amefanya tena. Ayoyoyo, viti havikaliki amefanya tena. Jamani, njoni muone amefanya tena.
Asante, asante. Naona picha tayari imeshapigwa. Kuna zawadi za vikundi. Haya, mama mchungaji, naomba urudi tena hapa. Kuna zawadi ya baba mchungaji. Hao watu wamejipanga jamani, si mshangilie. Iko wapi hiyo zawadi? Aha. Hebu shika vizuri, shika vizuri, paparazzi uko wapi? Tabasamu. Kijana sogea, wewe sogea kule bwana. Hii ni rasmi sana hii. Haleluya. Haya, asante, asante. Wakati huo naomba CMF mjiandae.
Nimeambiwa kuna CS, sio CMF, CS, CMF, Divine, kuna Divine Choir, alafu kuna wafanyakazi wa Emmy, alafu kuna watu wanasema suti chimbo. Hao suti chimbo ni wapi? Haya, wana zawadi. Asante, nione basi CS wakija.
Chagua leo, oh leo, chagua leo. Ah. Somebody make a crazy noise for Jesus. Écoute-moi. Saa inenea, Baba shuka leo. Saa inenea, Baba shusha moto. Saa inenea, Baba tenda miujiza yako. Saa inenea, nataka nione miujiza leo. Salamu. Saa inenea, Baba shuka leo. Saa inenea, nataka nione miujiza leo. Mama, mama, mama. Saa inenea, Baba tenda miujiza leo. Ah. Saa inenea, nataka nione miujiza leo.
Haya, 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 asante. Picha, alafu niombe CMF mjiandae, Divine mjiandae, wafanyakazi wenziwe na Emmy. Alafu hawa suti chimbo sijajua maana yake. Haya bwana. Haya, asante, picha tayari. Niombe CMF waje. Jamani, wanaondoka bure bure.
Wapi kelele za ushindi? Aya, aya.
Sio mimi, sio mimi, sio mimi, ni Bwana amefanya. Sio nguvu zangu, si akili zangu, sio mimi, ni Mungu ametenda. Sio mimi, sio mimi, sio mimi, ni Bwana amefanya. Sio nguvu zangu, si akili zangu, sio mimi, ni Mungu ametenda.
Eti nini?
Ni vile ni Bwana amefanya.
Haya, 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 haya. Tunaomba picha, alafu wakati wa Divine naomba waje. Divine, mko tayari? Mko zaidi ya tayari? Haya, picha tayari, asante. Divine walete, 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 walete hao Divine. Hawapo. Haya, tutawaondoa kama hamtaki kuja. Haya, walete.
Asante, asante, asante. Niombe wafanyakazi wenziwe na Emmy tafadhali, kwa haraka, muda wetu unakimbia. Picha, asante, tayari. Tunaomba wafanyakazi walete.
Nitakuwa wako, sitaondoka kwako, nitakaa nyumbani mwako. Siku zote za maisha yangu. Nitakuwa wako, sitaondoka kwako, nitakaa nyumbani mwako. Siku zote za maisha yangu. Ale siku zote, siku zote. Nitafakari hekaluni mwako, Yesu, niutazame uzuri wako Baba.
Haya, naomba picha,
Ale siku zote, siku zote.
naomba picha.
Ale siku zote, siku zote.
Wakati picha nakwenda, naomba hao wanaitwa suti chimbo, sijawajua, ni walete, mlete huyo suti chimbo. Hii lugha sijaifahamu kwamba mnachimba suti ardhini au.
Anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu.
Haya, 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 picha, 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 naomba picha, muda unakwenda. Nimeambiwa hawa suti chimbo maana yake ni washonaji wa suti. Haya, asante, picha tayari. Ndugu wa kike, nimeambiwa kuna ndugu wa kike,
Kama Yesu, na kama yeye ni Mwokozi wa ulimwengu Yesu.
walete.
Hakuna kama yeye. Yesu ndiye Bwana, jana leo hata milele. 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 Haleluya. Ruka juu. Haleluya, juu. Watu wote. Alipo Yesu mambo yote yanawezekana. Alipo Yesu mambo yote.
Haya, haya, tunaomba picha, picha kwa haraka. Sijui hawa ndio familia, kuna familia, familia ndio sisi. Haya, kama hakuna kikundi kingine, mama mchungaji atakuwa anatufungia eneo la zawadi. Wapeleke, wapeleke tafadhali studio. Asante. Haya, mlete mama mchungaji kwa nderemo na vifujo.
Weka mkono wako juu namna hii.
Kanisa simama.
Yes, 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 yes. Tikisa tu mikono yako. Haleluya.
Haya, mfungueni alafu mpige picha.
Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha.
Hii picha haijakaa vizuri, naomba mumfungue alafu mpige picha vizuri.
Heshima na utukufu zote ni zake milele.
Haya, pigeni picha nzuri ionekane vizuri, maana yake anawaka.
Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila Kilichopotea kwangu amekirejesha.
Asante.
Asante sana.
Heshima na utukufu zote ni zake milele.
Basi tutakuwa tumefikia mwisho.
Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha.
Tutakuwa tumefikia mwisho. Kama kuna mambo mengine yanaendelea, basi ni mambo ya kifamilia.
Heshima na utukufu zote ni zake milele. Huyu Yesu eh.
Sijui wanaondoka wamebebwa, huyu alikuja amebebwa, huyu alikuja sijui namna gani. Basi kanisa, naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili. Na nimwombe mchungaji Kipwato umshukuru Mungu, na baada ya hapo watakuwa wanaondoka.
Amina. Magomeni tusimame tukifika mwisho kabisa wa siku ya leo kwa ibada zilizofanyika mahali hapa, na nikukaribishe kuanzia kesho mpaka Jumapili tutakuwa na semina moto moto mahali hapa. Walete hata wenye mahitaji. Tunatamani kila mwisho wa session tuwe tuna maombezi. Kwa hiyo karibu mwenyeji, walete na wengine wakutane na Bwana Yesu mahali hapa. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuseme nini Bwana juu ya siku ya leo? Tuseme nini Bwana juu ya ratiba mbalimbali ambazo zimepita machoni petu Bwana, na ambazo tumeshiriki, mfalme wa uzima. Jina lako litukuzwe kwa uweza wako wa ajabu. Sante kwa ibada hii ya tatu. Toka ilipoanza tumemwona Roho Mtakatifu akituhudumia katika semina, na hata sasa Bwana kwenye uchumba wa wapendwa wetu hawa tumemwona Mungu akizidi kuwahudumia. Na Bwana tunaomba maombi yetu ukawatunze, ukawahifadhi watu hawa mpaka hatimaye wafike ile siku ya ndoa ambayo tunaitarajia siku zijazo, katika jina na damu ya Yesu. Kila kitu ambacho kiko kinyume nao Bwana, neema ikawatoshe na kuwapigania. Na tumefika mwisho wa ibada hii ya leo. Tutakapoenda kutawanyika Bwana kuelekea majumbani, ile amani tuliyoiacha majumbani asubuhi ya leo wakati tunakuja hapa, tunatamani Bwana tukaikute tukifika nyumbani salama. Na zaidi sana Bwana, tunaikomboa wiki yote ijayo kuanzia siku ya kesho Jumatatu mpaka Jumapili. Mungu, amani yako isitupungukie na neema izidi katikati yetu Bwana. Wawezeshe watoto wa nyumba hii wana Magomeni kuja katika semina, kwa sababu nyuma ya semina hii kuna kitu kikubwa sana cha kiroho ambacho majira kama haya tunatamani tukivune, tukiweke mioyoni na hatimaye tukitendee kazi. Basi wawezeshe watoto wa nyumba hii kuja katika semina na kuwaleta watu wengine. Tunajiachilia mikononi mwako, tembea na sisi tukienda majumbani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.